Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado kuna nami Adamu Hussein, na mara hii tunaelekea katika Mashariki ya Kati. Baada ya mapambano ya muda mrefu na kundi la Hamas na makundi mengine kama vile Hizbullah ambayo Israel imepambana kwa kiasi kupata mafanikio, moja kati ya changamoto waliokuwa nayo ni mapambano dhidi ya kundi la Kihouthi la nchini Yemen. Hili ni kundi ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa ni kikwazo kwa serikali ya Benjamin Netanyahu, na wamekuwa wakilifikiria mara kwa mara ni namna gani wataweza kupambana na kundi hili. Hata hivyo, wanapata nguvu wakati huu ambapo kundi hilo la Kihouthi limeteuliwa tena kuwa kundi la kigaidi na serikali ya Donald Trump. Lengo linatarajiwa kuwa katika kukusanya taarifa za kijasusi kuhusu maeneo ya viongozi mashuhuri wa Kihouthi na kuwalenga, lakini imekuwa ni ngumu mno. Tangu miaka miwili iliyopita kumekuwa na ufuatiliaji mkubwa wa kundi hili la Kihouthi, lakini kundi hili ni kama ni kundi ambalo ni la siri mno. Marekani na Uingereza waliamua kuchukua baadhi ya meli zao kubwa za kijeshi kwa ajili ya kupambana na kundi hili na hatimaye walilishindwa kabisa huko katika maeneo ya taifa la Yemen. Baada ya vita vya Israel na Hamas kumalizika, umakini sasa unaelekezwa kwa kundi hilo la Wahouthi, haswa baada ya rais wa Marekani Bwana Trump kuliteua kundi hili kuwa katika orodha ya makundi ya kigaidi ya Marekani. Wahouthi walikataa hili kama habari potofu za Marekani na jaribio lisilofaa la kuharibu sifa ya kundi hili na sifa ya watu wa Yemen. Walionyesha wasiwasi kidogo wakidai kwamba uainishaji kama huo hauna thamani ya kweli. Hata hivyo, kundi hili ambalo ni moja kati ya makundi hatari kwa Israel limekuwa likitoa vitisho kwa Israel mara kwa mara. Siku za hivi karibuni, Abdul Malik Al-Houthi, kiongozi mkuu wa kundi hili la Wahouthi, aliwaeleza wa Israel na wa Marekani akiwaambia kwamba katika nyakati ambazo watakutana na rungu la mashambulizi ni ikiwa wataendeleza mashambulizi katika eneo la ukanda wa Gaza. Kundi hilo limedai kwamba linahitaji kuona Israel ikijiondoa kabisa katika maeneo ya Gaza lakini pia na Syria, la sivyo kundi hili litaanzisha mashambulizi mapya. Ikumbukwe kundi hili lina silaha nzito, lina makombora mazito yakiwemo makombora ya Palestine 2, makombora ambayo yana uwezo wa kupenya ngome za ulinzi wa anga za Israel na hata zile za Wamarekani. Na ndio maana wakati huu hofu ya Waisrael ni juu ya kundi la Wahouthi na hata Marekani yenyewe ya Donald Trump, licha ya kwamba wakati huu wameliteua kundi hilo kuwa la kigaidi na kwamba mapambano yao yatakuwa dhidi ya kundi hili, lakini bado na wenyewe wamekuwa na wasiwasi, kwani ndani ya miaka miwili ambayo waliungana na Waingereza katika mapambano dhidi ya kundi hili hawakuweza kupata mafanikio yoyote. Donald Trump ameliteua kundi hili la Kihouthi chini ya kitengo cha mashirika ya kigeni ya kigaidi FTO na uainishaji mkali zaidi kuliko jina la awali la Biden takribani mwaka mmoja uliopita kama shirika mahususi la kigaidi ulimwenguni. Uteuzi uliopita ulisisitiza vikwazo vya kiuchumi huku ukiruhusu usaidizi wa kibinadamu kwa kundi kama mamlaka ya ukweli. Lakini moja kati ya sifa ya kundi hili ni kwamba ni kundi ambalo kwanza limeweza kupambana na utawala wa serikali ya Yemen na kuweza kuteka eneo kubwa ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Sanaa, lakini pia ni kundi ambalo linadaiwa kuwa na silaha nzito sana. Lakini kundi hili pia lina idadi kubwa ya wanajeshi, licha ya kwamba haikutajwa kwamba ni idadi kiasi gani, lakini inadaiwa kwamba kundi hili lina wanajeshi wengi zaidi na ni wanajeshi ambao wana uwezo wa kutumika kisasa zaidi, na ni kundi ambalo linaweza likapambana kisasa zaidi kiasi kwamba linaonekana ni kama vile ndio ambalo linaiongoza serikali ya Yemen. Uteuzi wa kundi hili katika makundi ya kigaidi ya kimataifa ni ya kina zaidi. Hii itawezesha uzuiaji wa mali, upigaji marufuku wa miamala na vikwazo dhidi ya kundi hili, lakini inaondoa uhalali wa kisiasa. Inadhoofisha pia nafasi yao katika mustakabali wa Yemen na kufungua njia ya kufunguliwa mashtaka ya viongozi wake katika mahakama za kimataifa. Na ndio maana moja kati ya namna ya kukabiliana na kundi hili ni kuliita kundi la kigaidi la kimataifa. Kundi hilo limehama kutoka kwa ukaguzi wa idara ya hazina hadi kukabiliwa na vikwazo vya kiuchumi na kidiplomasia kutoka kwa idara ya jimbo dhidi ya uongozi wake, wafuasi wake na washirika wake wa kimataifa. Jina hili linaangalia kikamilifu upinzani wa Trump wa kutoa misaada ya kibinadamu wa maeneo yanayodhibitiwa na makundi yanayopingana kama vile kundi hili katika nchi ya Yemen, na inatuma ujumbe wa wazi kwamba azimio kwa Wahouthi waache mashambulizi, lakini pia Marekani ihakikishe maslahi yake yanakamilika katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini kundi hili liliapa kwamba litapambana kwa namna yoyote na wala halitakuwa tayari kuogopa vikwazo vinavyowekwa na Wamarekani katika sekta mbalimbali, na wapo tayari kwa ajili ya lolote linaloweza kutokea. Hata hivyo, mashambulizi kadhaa ambayo yametokea na ambayo yamefanywa na kundi hili yamewashtua watu wa Israel na kuona kwamba kundi hili ndio kundi pekee hatari lililobaki katika eneo la Mashariki ya Kati ambalo linaweza kufanya lolote na wakati wowote. Wahuthi wanakabiliwa na chaguzi ngumu, lakini kuendelea kulenga maslahi ya Marekani kunaweza kuzidi kuwa mzozo kati yake na Marekani ama na serikali ya Rais Donald Trump. Lakini kimsingi kundi hili ambalo wengi wanadai kwamba ikiwa Marekani itaingilia kati zaidi, hasa wakati huu lilipoitwa kundi la kigaidi, ni wazi wataweza kufanikiwa kuliondoa. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni moja kati ya makundi magumu sana katika Mashariki ya Kati, tofauti na makundi mengine kama vile Hamas na Hizbullah. Kundi hili limejinasibu na kuweza kuwa na utawala wa kipekee katika nchi ya Yemen, na ni kundi ambalo linadaiwa kwamba linaungwa mkono na Iran, na inadaiwa kwamba hata baadhi ya silaha huenda likawa linapatiwa na Iran. Na hii ni taarifa ambayo iliwahi kutolewa na viongozi kutoka katika mataifa ya Magharibi na hata Israel, ambao wanaamini kundi hili ni moja kati ya makundi ya kigaidi yanayodhaminiwa na Iran, na ndio maana wakati wowote na muda wowote yapo tayari kujibu mapigo, hasa pale ambapo Israeli ilikuwa ikifanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza na hata yale mashambulizi yaliyokuwa yakifanywa na Marekani. Imeshuhudiwa ndege hatari za kivita za Marekani zimedunguliwa na wapiganaji wa kundi hili la Wahouthi kutoka nchini Yemen, jambo ambalo liliwaacha midomo wazi maafisa wakuu wa jeshi la Marekani wakifikiria ni namna gani wataweza kupambana na kundi hili. Meli kadhaa za Kimarekani zimepigwa sana katika bahari ya Sham, lakini pia sio meli zao tu, na hata baadhi ya wanajeshi wao wameuawa kutokana na kundi hili la Wahouthi. Na hivyo kundi hili wakati huu, licha ya watu wa Israel kusema kwamba lipo katika wakati mgumu, lakini katika kipindi ambacho Israel imesitisha mapigano ni nyakati ambazo kundi hili limejipanga zaidi, na kwamba litakapoingia katika mapambano, mapambano yake sio ya kawaida. Inadaiwa kwamba kundi hili linatengeneza lenyewe silaha zake nzito, licha ya kwamba baadhi ya madai ni kwamba ni msaada wa kutoka nchini Iran, lakini linadhibiti kiasi kikubwa cha rasilimali za Yemen na kwamba lina uwezo wa kupata fedha nje ya fedha ambazo wengi wanadai kwamba huenda zikawa ni kutoka katika taifa la Iran. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutaendelea kukujuza mambo mengi zaidi yanayotokea katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.